Mrembo Chani alielekea uelekeo wa kule walikokuwekwa kina Salman. Askari Lotari akamwambia Salmani asimwangalie sana, kwani inaweza kumletea matatizo, lakini ilishindikana, kwani ikishaandikwa imeandikwa. Macho ya Chani na Salmani yakakutana, wakatazamana macho kwa macho, ni kama kila mmoja alikuwa akimshangaa mwenzie. Salmani akajaribu kuzuga, lakini hapana, haikuwezekana. Macho yake yakamsaliti, akageuka tena kumtazama. Mrembo Chani naye ni kama aliona kitu kwa Salman, lakini mwishowe akaamua kuondoka. Salmani akabaki kula kwa macho. Mdogo wake akamtania, Hojo, paki vitu vyetu tuondoke, siwezi kubaki kwenye mji huu wa kijinga. Kwa hiyo brother Salman ni paki tuondoke. Askari Lotari alicheka, kwani Salman alishaahirisha safari baada ya kumuona mrembo Chani. Mji wa Mohenjo-Daro una sehemu mbili, una sehemu ya juu na sehemu ya chini. Sehemu ya juu wanakaa watu waliojiweza na sehemu ya chini wanakaa makabwela. Salman alitamani kwenda kuuona mji wa juu ukoje. Alipomwambia askari Lotar akamwambia kule huwezi kuingia mpaka uwe na kadi maalum. Salman akakumbuka kile kikadi alichopewa na babake mdogo, akamwonyesha Lotar na kumwambia, unamaanisha kikadi hiki? Lotar, umekipata wapi kikadi hiki? Salman, hiki nimepewa na babangu mdogo. Walianza safari ya kwenda katika mji wa juu. Walipofanikiwa kuingia, walishangaa jinsi gani mji wa juu ulivyokuwa umejengwa vizuri, lakini ghafla wakamwona mrembo Chani na kuhani mkuu baba yake wakiwa bado wanawakodolea macho. Ghafla farasi waliokuwa wamefungwa sehemu wakakata kamba, wakaanza kutimkia uelekeo wa kule walikokuweko Chani na baba yake. Baba yake akafanikiwa kutoroka, lakini farasi wale wakawa wanamfuata Chani. Salman alitoka mbio kwenda kumuokoa mrembo Chani. Alipofanikiwa kumuokoa mrembo Chani, alibaki kumkodolea macho ya husuda. Ua la upendo likachanua ndani ya moyo wake. Kuhani mkuu baba yake alitokea na kwenda kumshukuru Salman kwa kumuokoa binti yake. Kuhani akamuuliza unaitwa nani? Akajibu naitwa Salman. Lakini pamoja na kuongea na kuhani, macho ya Salman na ya mrembo Chani kama yalikuwa yanazungumza. Mrembo Chani tayari alikuwa amedata kwa Salman. Hii ni maajabu. Mtoto wa kuhani kadata kwa Salman, Salman naye kadata kwa mtoto wa kuhani. Sokoni tena kukawa hakukaliki. Kila akisikia sauti ya mwanamke anakodoa macho akihisi ni Chani anatokea. Ikabidi amwage mdogo wake Hojo kuwa anakwenda kwenye pango la ibada, akiamini huko atafanikiwa kumuona Chani. Alipoingia ndani tu akapigwa na mshangao mwingine. Alikutana na mchoro wa mwanamke wa ajabu kwenye nguzo, na mwanamke huyo alikuwa amesimama juu ya mnyama yule anayemuota siku zote kwenye ndoto zake. Lakini pia alimkuta kuhani mkuu akiwa mbele ya nguzo hiyo yenye mchoro. Kuhani akamwambia, huu ni mchoro wa Mungu wetu Madhasindu, na hapa ndipo tunapokuja kuabudu siku zote. Salmani akamwambia, mimi kuna kitu kinanishangaza. Huyu mnyama kila siku namuona kwenye ndoto zangu, lakini pia nakutana naye kila sehemu. Hata kikadi alichonipa babangu mdogo huyu mnyama yupo. Kuhani akamuuliza, babako mdogo anaitwa nani? Salmani akamwambia, babangu mdogo anaitwa Durjan, na babangu mzazi sikuwahi kumuona, lakini alikuwa anaitwa Surjan. Kuna kitu kuhani alikigundua, lakini hakusema kitu, akaondoka. Ghafla Chani alitokea, wakakutana macho kwa macho, lakini hawakuongea kitu, kwani pale ni kwenye jengo la ibada. Waliishia kukodoleana macho, kwani mioyo yao imeshazungumza tayari. Kila mmoja alimuhitaji mwingine, ilibaki kuambizana tu. Alipotoka ndani ya pango alimuona askari Lotar na wengine wakikimbia, akamsimamisha na kumuuliza kulikoni. Lotar akamwambia, tunakwenda kuangalia, kuna mtu kauawa na kutundikwa. Salmani ikabidi awafuate. Walifika kweli na kukuta kuna watu wametundikwa na familia zao zinalia. Mbali na watu wao kuna watu wengine walishatundikwa zamani. Inaonyesha sehemu hiyo ni sehemu ya kutundikia watu, tunaweza kuiita Golgota, yani fuvu la kichwa. Salmani alishangaa sana kuona hali hiyo, na alipouliza kutaka kujua kulikoni, Chizi Jakiro alitokea na kumwambia kuwa mauaji yote hayo yanafanywa na mkuu wa mji huo, yani Maham. Akamwonyesha, unaona hawa wote walikuwa ni viongozi waliokuwa wanampinga Maham na wote waliuawa. Salmani aliumia sana, akamgeukia askari Lotar na kumwambia, inakuwaje watu wanauawa na nyie mpo hamfanyi chochote? Lotar akamwambia, sisi hatuna uwezo, tutafanya nini? Yeye ndo mwenye mji wake. Kwa mara nyingine tena Salmani alikasirika na kusema, hii sio sawa, hii hali inatakiwa kurekebishwa. Watu hawawezi kuuawa kinyama hivi afu watu mkafumbia macho. Siku iliyofuata matangazo yalifanywa kwamba watu wote wanatakiwa kulipa kodi na kodi zimepanda na lazima watu walipe. Watu hawakufurahishwa, lakini hakuna aliyefumbua mdomo wake kusema lolote. Salman alitokea na kupinga swala hilo, akasema, hey, nyie vibaraka wa Maham, mwambieni Mahamu wananchi tumegoma, hatutalipa kodi. Mwambieni Mahamu Mohenjo-Daro sio mji wake peke yake, huu ni mji wa wananchi, na bila wananchi huu mji usingeitwa Mohenjo-Daro. Ni kama watu walikuwa wanasubiria mtu awaanzishie. Wote wakasimama kidete na kupinga swala hilo. Kibaraka mmoja akataka kwenda kutembeza kipigo, lakini Salmani akamstopisha. Wananchi nao wakachachamaa wakaanza kumsogelea. Kibaraka akaogopa na kuondoka. Habari zilimfikia Mahamu mkuu wa mji, akauliza, huyu Salman ni nani? Mbona anakuja kuwavuruga watu wangu? Hemu mchunguzeni ni nani na ametokea wapi? Lakini kuhani kuna kitu ameshakigundua kuhusu Salman. Chani aliingia mtaani kwenda kumsaka Salmani akiwa amevaa nguo za kawaida sana ili watu wasimjue. Hadi kijakazi wake alimshangaa kwa nguo alizozivaa, na kweli alijaribu kupita mbele ya watu kuona kwamba watamgundua, lakini hakuna aliyemgundua. Ghafla wakakutana macho kwa macho na Salman. Huo ukawa ni mwanzo wa ukaribu wao. Wakashikana mikono na kuamua kutembea huku na kule. Lakini ghafla kibaraka aliyetumwa kumchunguza Salman aliwaona. Alianza kuwafuatilia ili kujihakikishia kuwa aliyemuona ni Chani akiwa na Salman, ukizingatia kuwa makubaliano yalishafanyika kati ya Maham na kuhani mkuu kuwa Chani lazima ataolewa na mtoto wa Maham. Sasa kuonekana kwake na mwanaume mwingine Ukizingatia pia kuwa yeye ni mwakilishi wa Mungu, ilimfanya mtu huyo aendelee kuwafuatilia ili kujihakikishia kile alichokiona.